Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe tu gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili tuwe pamoja. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Haya yanayoendelea kwenye mitandao yamekuwa ni mengi, wengi wao wakiuliza kwamba ni kipi haswa ambacho kinaendelea. Je, ni kitu gani hasa ambacho Jonas Mkude amekifanya ndani ya klabu ya Simba? Lakini pia kwa tukio ambalo limetokea siku ya jana baada ya Simba kumfungia Jonas Mkude na kueleza kwamba ni masuala ya kinidhamu, yapo ambayo amefunguka kwa upande wa Jonas Mkude, utakwenda kuyafahamu hapa ni yapi hayo. Nikukumbushe tu barua ambayo waliandika klabu ya Simba inasomwa hivi, mimi ni nukuu: taarifa kwa umma, taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Gerard Mkude. Tunasikitika kuwataarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Gerard Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba, kanuni za taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza. Tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye suala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2020 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Simba nguvu moja. Afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 28 mwezi wa 12 2020. Barua hiyo kwa upande wa klabu ya Simba ilikuwa tayari imekamilika namna hiyo, na wakieleza juu ya nidhamu ya Mkude. Sasa kwa upande wa Jonas Gerard Mkude amelijibia swala hilo baada ya kuulizwa kutokana na kitu ambacho kinaendelea ndani yake dhidi ya Simba. Kwa upande wa Jonas Gerard Mkude ameeleza maneno machache tu. Sijaelewa ni kwa nini wao wameamua hivyo, lakini wao wanajua ni kwa nini wamenisimamisha, ila kwangu naona nipo sawa na hakuna nilipokosea. Hayo yalikuwa ni majibu ya Jonas Gerard Mkude kuhusiana na barua hiyo ambayo klabu ya Simba imeitoa na kumsimamisha mchezaji huyo. Kwake anasema kwamba kusimamishwa kwake klabu ndo inajua Kwa nini wamemsimamisha, ila kwake anajiona yupo sawa na hakuna alipokosea. Je, kwa upande wako kwa tukio hili la Jonas Gerald Mkude pamoja na klabu ya Simba unalichukulia taswira gani? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.